Season 2, Day 28. Day 28.
Kwanza Sabrina, kwa sababu ni short tempered, kitu kidogo tu anawaka. Wa pili Nana, ni kwa sababu alikuwa ananinafikia, nikiongea naye ananichekea, kumbe akikaa kwenye vigenge ananisema. Wa mwisho Lizzy, kwa sababu naye tukikaa tunaongea vizuri, akikaa pembeni ananisema.
Sitoangalia chochote. Mimi nitatenda haki bin haki. Sera yangu nyingi
Soda zitakuwa zinakuja vile vile 24, sio 22.
Utaratibu wa soda
Zitakuwa zinakuja 24, sio 22 soda.
Tena katika uongozi wangu mimi binafsi waga sinywi soda.
Kabisa.
Soda zangu zote waga anakunywaga Nana.
Wajumbe sasa.
Kwa hiyo katika uongozi wangu nitajitahidi kwa siku soda tunapewa ngapi? Sijui mbili mbili. Kwa hiyo kila mshiriki atakuwa anakunywa soda yangu moja kwa siku.
Mshiriki wajumbe.
Wajumbe.
Au tukate basi.
Wajumbe. Kila mjumbe atakuwa anakunywa soda yangu. Mtachagua wenyewe kama mtamegea, mtapunguziana nini.
Yeah.
Sera nyingine, mimi bwana sitokulazimisha kufanya kazi.
Kabisa.
Mimi wewe ukisema Montana nimechoka kufanya hiyo kazi, mimi naingia mwenyewe mzigoni. Hatulazimishani.
Wow, hiyo nzuri sasa hivi.
Hatulazimishani.
Unasikia mgombea upigwa kitu kizito.
Siwezi kuwabadilikia.
Mgombea sera sahani osha mwenyewe haipo.
Mimi nikiwabadilikia wiki inayokuja wote kama nikiwepo mnanishambulia kutikavu.
Basi Huyu kama ana vitu.
Sawa. Ana vitu yani kama
Yani wiki inayokuja wote mnanishambulia Nikiwabadilikia.
Nakuwa kutikavu.
Nikiwabadilikia.
Sisi tunataka watu wa kujitoa sadaka kama nyinyi wa mfano ndo
Yes. Haya.
Natupunguzia majukumu.
Kingine mimi hata mtu nikimwambia bwana kapike, akisema bwana Lizi sijisikii vizuri au saizi bwana mimi napiga story.
Ndio.
Kama naoza nitaingia jikoni mwenyewe, nitaungurumisha, mtakula.
Mpinzani.
Nitahakikisha asubuhi mnapata kama mnavyojua maandazi yangu mimi napika saa 9 za usiku.
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Mtu wa kwanza nitamweka Mkali kwa sababu Mkali amekuwa kidogo sio mtu ambaye wa kusoma mtu yuko kwenye mood gani. Ni mtu ambaye anapenda utani na too bad ni utani ambao umepitiliza zaidi, so wakati mwingine anaweza kumkwaza mtu kwa kumwambia vitu ambavyo hakutakiwa kuvisikia kwa wakati huo. Mtu wa pili ningependa kumweka Uncle Robbie. Robbie amekuwa nowadays kidogo amekuwa mtu wa kulalamika lalamika sana. It's like kama anaona mjengo kama haumfai. So mi nikisikiaga mtu like in public anaongea kukata tamaa, hata mi huwa inanikwaza sana. So nafikiri hiyo ndo sababu ya kumweka. Na mtu mwingine ambaye ningemweka kutikavu ni Max. Max kwa sababu mara nyingi akiwa na shida ya vitu hasa kiushauri, mimi nakuwaga mtu wa kwanza kwenye hata ideas zake ambazo anazifanya. Most of the ideas ni mimi nimetoa, lakini ubaya ni kwamba anaenda kuniongelea vibaya kwa watu, and even last time nafikiri alikuwa anashawishi watu waliweke kutikavu. Kwa hiyo nilivyosikia kidogo sikumwambia, lakini binafsi niliona sio mtu mzuri, so nafikiri pia hiyo ni sababu ya kumweka Max kutikavu.
Amepita.
Kuku nitaangalia
Jio.
Kumbuka vinane.
Yaani vinane tunakuwa usiku huu akipita. Huku tunasubiri pilau kuku.
Mimi naomba niahidi kwenye uongozi wake biriani itapatikana. Mimi bingwa biriani. Ni biriani sio lazima Ijumaa. Nimelimisi biriani.
Hapo si mchele tu la basi tukipata.
Nitawasilisha biriani
na viungo. Diana mpishi yupo. Kwa hiyo tukipata mchele Diana anapika.
Yaani kipatikana biriani mimi kura yako ipo.
Vile viamba upishi humu humu ndani tutatoa kitu.
Humu humu.
Biriani, nimelimisi biriani. Biriani jamani.
Ngoja ngoja. Popa. Basi jibu unalo. Jibu unalo. Hapa mtu mmoja unaye. Katafutia watu wawili baba. Toka awe nauza ajai. Sara zake za moto. Amelado.
Jamani, wajumbe kuna kidole huko.
Moja ya sera yake asubuhi chai uhakika kwa maandazi. Yeye kila siku atakuwa anasimamia hilo. Tutakuwa tunasema sisi maandazi au chapati. Lakini kubwa kuliko leo akipita na Mjumbe.
wajumbe kuna kidole huko.
Platinum na
kidole huko. Ombi langu akimaliza huyo ambaye mnamwombea kampeni, naomba tumuone na mgombea mwingine naye tusikie tena sera zake kwa mara ya pili.
Sawa. Sera mara mbili mbili.
Mimi kama mjumbe wa
hakuwepo Mirado hajasikia sera. Kwa hiyo huyu aanze sera zake, yule huyu asikie na yule apige sera zake.
Ataanza
Tana.
Sera za huyu nitasema mimi. Nitanyumbua za Lizi
sawa, usimchoshe sana.
Nitanyumbua, nitasummarize.
Tu hawezi kutunyima wanaoza kula moja ya Mirado.
Liz Montana na Tana Montana.
Au asirudie tu.
Huyu ni Tana, sio Tana Montana.
Asirudie, kwani kula moja ya Mirado ndio inaharibu nini?
Karibu madam. Basi kapita mazima bila
Basi amepita, hatuna tena mgombea.
Kwamba utaki tena.
Umeacha umempa
huyu atakuwa waziri mkuu.
Huyu atakuwa basi
Washiriki, naomba tusikilizane. Nimeona hiko kinachoendelea na Anko Bingwa anafikiria namna ya kukikubali. Nimeona Tana pamoja na Liz Montana wanahitaji nafasi ya unahodha, na kwa kuwa tayari Liz Montana ameamua kuwateua mkali wenu pamoja na Chatu kuwa kampeni meneja wao, naomba Tana asimame achague meneja wa kampeni zake wawili, alafu nitatoa nafasi ya wao kushindana kisera, alafu Anko Bingwa atateua. Chap kwa haraka. Tana.
Wajumbe wake wawili.
Lakini mimi nililala tu for no reason.
Tafuta wajumbe wawili.
Ongli. Ah, ya Rabbi. Ongli na
Sogea hapo mwangalie mjumbe wake mwingine kajitolea mwenyewe.
Amtaka Ongli na Mirado.
Ongli na Mirado. Sawa. Anko Bingwa.
Karibuni.
Tana amemchagua Ongli na Mirado kuwa ashindane na wajumbe sisi wawili tu.
Na sisi mwanzo tuko hatujaongea vizuri.
Hatujaongea vizuri.
Tukipata nafasi tulikuwa tunaongea kazi.
Sasa tupa kazi baba. Rizi. Visheti hakikisha tunakula vinne vinne.
Washiriki.
Wasimame hapa, njoo tusimame.
Washiriki. Naomba tusikilizane. Tana amewachagua wajumbe zake wawili, Wongli pamoja na Amirado, huku Liz Montana akimchagua Chatu pamoja na mkali wenu. Kwa maana hiyo, au kwa jioni ya leo, nitakuja kuzungumza au kuwapa mwongozo mzuri wakati kutikavu likiwa linaendelea, ni namna gani wanaweza kumwaga sera zao kwa washiriki wengine. Hivyo wakati huu mnaweza mkaendelea kumwaga au kubadilishana hizo sera wakati kutikavu likiwa linaendelea. Jioni ya leo naomba niishie hapo.
Kaa na wajumbe wako.
Sana wajumbe wako. Amirado mjumbe wako hajasimama. Ongea hajasimama, wajumbe wake hawajiamini kabisa.
Wajumbe.
Jamani, mapenzi
Mwaga sera.
Sasa hivi
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Jina la kwanza ni Eunice kwa sababu alisambaza maneno ambayo sio ya ukweli. Alienda kupeleka maneno kwa mtu kwamba nimemwambia huyo mtu alikuwa na session ya kipindi kwamba kuna fulani hatohudhuria kwenye kipindi chako, which is ni maneno ambayo sikuyatamka. Hivyo basi mimi ni baada ya huyo mtu Jana baada ya kutoka kwenye Kutikavu aliniambia mimi nilikutaja kwenye Kutikavu kwa sababu nilisikia taarifa ya 1 2 3, hivyo ilinishtusha na ni kitu ambacho mimi sikupenda kwa sababu alienda kutengeneza maneno ambayo sio ya kweli, ikapelekea hata yule mtu ambaye yale maneno alimfikishia akaniweka kwenye Kutikavu. So ni mtu ambaye anasambaza taarifa za uongo. Jina la pili au mengine ninaona wote ni watu kama wanne wangapi, lakini wote wana tabia moja ambayo mimi bado naendelea kuipinga vikali. Tabia ya kutengeneza vikundi. Inaweza isiwe ni vikundi vya kushirikiana na nini, lakini inapofika siku ya kuti ama siku chache baada ya kuti, kwa mfano leo baada ya sisi kutuelekeza tukakae kwenye chumba kimoja, kwa sababu tunasikika kwenye mic zetu na nini, walikuwa wanatumia njia ya peni na karatasi kuandika majina, then wanapeana kushauriana ni majina gani waingize kwenye Kutikavu, which is mimi ni kitu ambacho ninakipinga vikali kwa sababu kuna namna inaleta tafrani kidogo. So nilitamani sana kuona kila anayekuja kumention majina anakuja kumention kwa bila kuwa ameshawishiwa. So na watu hao ni Liz Montana, ni Sabrina, ni Lady Na na Shangazi. So ni watu ambao wanashirikiana, ni majina gani waje kuya mention kwenye chumba cha chemba. So mimi ni tabia ambayo sipendezwi nayo. Natamani sana kuona kila anayekuja huku anakuja na jina lake binafsi bila kushauriana.
Yeah. Yeah. Okay, kwa kumalizia tu kidogo, sisi kwa ufupi tunapenda tuseme kwamba ukiwa nahodha ni unakuwa umechukua nafasi ya uongozi ndani ya huu ndani ya huu Kuhusiana na usawa, upendo, amani ndio hii yenyewe sasa.
Mjengo. Mjengo.
Huyu ni Tana lakini jina lake la nyumbani Upendo, Amani, Usawa.
Kabisa.
Kwa hiyo nadhani tutamtoa yule aliyopo nyumbani na kumleta, ila si Tana waliyemzoea kwamba huyu na huyu na huyu na huyu. Nani anaitwa tena, mbona nichanganya? Naam, kwa hiyo wakati tunaendelea na kampeni
maliza zako tuongee sisi.
Mnaweza mkakaribia tumalize kabisa tu. Tumalize
kabisa.
Tumsikilize na mgombea kama ana cha kuongea.
Sawa.
Kama ana cha kuongea.
Okay. Mimi hapa binafsi kitu cha kwanza ambacho nitakiangalia ni kama nilivyosema mwanzo, usawa wa kila mtu. Kiukweli kabisa na kwa usawa kabisa. Huwezi ukasema kwamba eti mtu fulani amechoka kazi yake imfanyie mtu mwingine. Tunaweza tukaongea kiurafiki tukajua tuna solve vipi na vitu kama hizo. Lakini pia kuhusiana na chakula, mimi mwenyewe kama mnavyojua kumucha ndo mambo yangu. Nitahakikisha on time mtu anapata chakula, vyakula vinaletwa on time, soda zote zitaletwa. Lakini pia kuhusiana na swala lenu la visheti, la maandazi, la chapati, mtapata. Inawezekana nisipike mimi, akapika hata mgombea mwenzangu, kwa sababu haki sawa kwa
wote. Kula hiyo mamangu.
Nawapenda sana.
Usitumie sana nguvu, usitumie sana nguvu.
Kwa hivyo mkimchagua sana jamani, hivyo visheti vinavyoongelewa huko vitapikwa, chapati zitapikwa, maandazi yatapikwa.
Kaa hapa, kula kuzuru wale. Kaa hapa. Pumzika.
Anaomba mgombea wetu. Akichaguliwa tana mgombea wetu anaomba hawezi kupika.
Sawa sawa.
Akichaguliwa tana swala la visheti na umma.
Mimi ndo nasimamia hizi kampeni.
Unasimamia amekutaja nani?
Sisi hapa ya kwetu ile pale, ya kwetu ile pale.
Ah, sawa.
Sawa.
Twende.
Asanteni. Liz Montana
anajiamini kinoma.
Nikisema Liz Montana mnajibu kwa pamoja, anajiamini kinoma. Liz Montana
anajiamini kinoma.
Mbona mjibu?
Awali maandazi.
Liz Montana
anajiamini kinoma.
Asanteni. Kabla ya kuanza kuongelea mgombea wangu na mgombea hapa.
Ah, usawa.
Mlinzi sawa mzuri. Lili mbona karibu utaratibu wa nini?
Aanze kuongea mgombea tufuate sisi au sisi mgombea?
Tuongee sisi au anze
Tufanye tofauti, anze mgombea. Anza mgombea.
Mgombea anasemaje?
Sisi tutapita kwenye sera zako.
Tutapita kwenye sera zako.
Haya.
Liz Montana
anajiamini kinoma.
Haya. Nilishaanza kuongea hapo toka mwanzo, naona mgombea mwenza akaona bora apite humo, lakini hamna shida.
achukue sera Bamiza.
Mara kwanza nilisema kwamba nikiwa kiongozi, nikiwa nahodha humu mjengoni, hizi changamoto za kukosa
Nahodha. Ndio.
Mtu wa kwanza Anko Bingwa, mimi leo nataka nimweke Sheri. Sheri sio mwanamke ninayemchukia, ila Sheri amenikwaza katika siku mbili hizi. Kuna attitude amenionyesha ambazo mimi pia sijazipenda. Ya kwanza kabisa, kama leo uliona uwanjani, Brother Zola alitoa zoezi la kushika kile kichuma, unachuchumaa unainama. Mimi nilikuwa sijui, na yeye ndo alipewa asimamie. Wakafanya watu wote. Ilipofika zamu yangu, ameshindwa kunielekeza kabisa, mpaka kina Sofia wakawa wanamshtua, mwelekeze mwenzako. Hii nadhani inaleta jealous kutokana na Amirado, sijui, sina uhakika pia anko, ila nasema tu ni mwanamke ambaye mimi simchukii, ila yeye ananionyeshea chuki dhahiri. Mfano mwingine mzuri, jana wakati kina Spider wanaondoka, Spider aliacha mzigo wangu kwa Eunice, kofia. Sheri alichukua akawa ameivaa. Nikamwambia Eunice, akimaliza Sheri, naomba unipatie mzigo wangu wewe kama alivyokupatia Spider. Akanambia sawa, kavaa Sheri, akishavua nitakupa. Nikamwambia it's okay, hamna shida. Asubuhi nimemkuta chooni, alikuwa na deki, mimi nilikuwa naingia chooni. Nikamwambia Sheri, naweza kupita, nataka nipige mswaki kwa sababu nimeshaoga choo kingine cha kubadilisha nguo. Alikaa kimya, hakunijibu chochote. Mimi nikapita nikapiga mswaki, akanambia kofia yako nikuwekee wapi? Nikamwambia nipatie tu mkononi, kuwa na amani. Nikachukua kofia nikaondoka. Hiyo ndio sababu kubwa inayonifanya nimtie Sheri kotikavu, kwa sababu ni mwanamke ambaye ananionyesha chuki dhahiri. Sidhani kama chuki zinaruhusiwa kuoneshana, ila mimi yangu pia na promise nitazionyesha kwake. Sheri wa kwanza. Mtu wa pili nataka nimweke kotikavu, Nasra Noti. Nasra Noti ni mwanamke ambaye nampenda sana, ila amenikwaza kwa sababu ana majibu mabaya sana, alafu ni mtu ambaye haheshimu vitu vya wenzake. Jana anko, kama uliona wakati tunajiandaa, alipita kwenye kibegi changu nachohifadhia vipodozi, akajipulizia perfume bila kuniuliza, bila kutaka permission kutoka kwa mtu yeyote. Na pia siku chache zilizopita alinijibu vibaya kwenye meza pale mbele za watu za kina Wongli. Sikumjibu chochote zaidi, nilimpa tu ishara ya vidole, sikutaka kugombana naye chochote. Mtu wa tatu ambaye nataka nimtie kutikavu, Sofia ameloa. Jana amenikwaza sana. Kama uliona anko, nilimjibu titi for tat, lakini sikuanzisha ugomvi. Aliniomba lip balm, naenda kumfuatia, nikasikia nyuma ananizungumzia, alikuwa yeye, Diana na Bestina. Nikamwambia umesemaje, unaweza ukarudia? Akaanza kucheka cheka, means kwamba ni mnafiki. Namtia Sofia ameloa kwenye kutikavu kwa sababu ni mnafiki.
Liza anaweza kupika keki, Liza anaweza kupika kisheti, Liza anaweza kupika ubwabwa, pilau, Liza anaweza kucheka na kila mtu.
Chapati. Wakati nyinyi mmelala wote, Liza anakanda ngano
Jamani, tunahitaji
Tunaomba tumalize.
peke yake.
kiongozi sio mpishi jamani.
Hapana.
Utafanya kazi bila kula.
Bila kula.
Wewe mwenyewe hautokula, hautokula visheti, hautokula mandazi, hautokula pilau.
Kula ndo mfumo wa chakula. Tumepima uzito leo, tumepima uzito, tumepungua karibu wote.
Sawa, kiongozi huyu mpishi tushampata jamani.
Sana, wewe unapoteza kula mbili.
Tutamkabidhi jiko.
Kula mbili zimeisha, pakula kilo mbili zimepungua kwako. Utaziongozaje hizo kilo?
Ndio tulikosa mpishi kwenye uongozi uliopita. Kwa safari hii tumempata, tutampa.
No, huyu ni mpishi private ambaye anajitolea.
Huyu sio tu mpishi, huyu ni kiongozi, ni mama wa mjengo.
Kabisa.
Anajua nini watoto wake wanataka.
Kitu gani ambacho kitafanyika kwa
Ukiacha tu kuwa naoza, anaweza kuwa mama yetu sisi hapa wote. Huyu ana haki. Mimi naombeni vote for Liz.
Vote for Lizzy. Vote for Lizzy.
Vote for Liz. Vote for Liz.
Amepata kula?
Vote for Liz. Wewe, vote for Liz.
Amepata kula Lola? Haya, mtu kama Lola. Lola muda mwingine anataka kumeditate kutulia peke yake.
Atulia kaa hivi. Lola muda mwingine anataka afanye hivi.
Hawezi. Muda mwingine peke yake.
Ukikaa hivi smash akija akamwambia Lola simama. Huyu hawezi kuwa kama huyu
Kamkadeki. Sio Lizzy. Lizzy akija akimkuta kama naenda kudeki mwenyewe. Huyo ni Lizzy. Sawa.
Yes.
Amepata kula hajapata?
Toa chapati.
Kiufupi hata nyinyi wenyewe mmeona sera za
Umeona?
Sisi tunawakilisha vitu vya Liz.
vituko na sera za watu ambao wako smart.
Smart ndo nini sasa? Ukitaka kuwa smart hapo itakuwa sio, itakuwa yale yale.
Eti ukiangalia kiongozi katika upande wa huyu kuna kiongozi ambaye aliingia madarakani siku mbili tu vyakula vikaisha vyote.
Vimeisha. Tukashindia ngano, tukashindia ngano.
Siku mbili
Atamshauri pia huyu kiongozi wake tukashindia ngano.
atamshauri nini sasa?
Wakati
Ndio nini?
Hamna chochote.
huo uongozi uliopita ulitakatisha hiyo vyakula vyote vikabaki fresh.
Hakuna kilichokatisha.
Hapana, hapana.
Hakuna.
Uongozi uliopita ulikuwa ni
Ukiangalia huku kuna mstafu, huku kuna mstafu. Hebu pigeni mahesabu. Cheki mstafu alivyokuwa anaingia. Alikuwa anaenda kwa haki, alikuwa anachukua soda, anampa mshiriki.
na mkabidhi maji mawili soda mbili.
Anamkabidhi. Lakini mshiriki huyu alikuwa anaambia shiriki zake, nendeni jikoni.
Nendeni jikoni mkachukue maji hapo kwenye drawer, wanaenda wanakunywa.
Kuna sehemu fulani.
Muda mwingine maji watu hawapati.
Mgombea ni huyu jamani, sio huyu. Huyu ndio mgombea.
Tunasema kwa sababu huko nyinyi mna mgombea wenu mstaafu.
Naomba mniache, naomba mniache.
Na ni muda mmoja tu kabla huyu mpya hajaingia.
Sasa tunapoenda kaka, wewe unataka tugombane mimi na wewe.
Asante.
Mimi ndo subiri kabla, subiri.
Tunakaribisha swali. Pause.
Nayesimamia mdahalo huu jamani.
Yes.
Tunataka sera za wagombea wenu, sio sera za wagombea waliopita.
Narudi tena. Ngoja hilo naomba
Mbona hao waliongea? Walisema kwamba
Naomba niwajibu, naomba niwajibu. Naomba niwajibu.
Mbona walitusema?
Naomba niwajibu.
Walituchamba.
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Wa kwanza ni Nasranoti kwa sababu ana panic haraka, like ana mind vitu vidogo, anakasirika kwa vitu vidogo sana. Wa pili Diana kwa sababu hajifunzi kutokana na makosa, harekebishiki.
I can say pia yani hivyo hawezi kujifunza kutokana na makosa. Kuna vitu anavifanya anakosea, anazidi kuvirudia. Mwingine ni Max. Max Special ni mtu ambaye anatongoza wasichana wengi sana humu ndani, yaani kila msichana like I like you sijui nini nini. Kwa hiyo pia sipendi hiyo tabia yake. Ni hao tu wako bingwa.
Diana kafundishwa nani kusuka? Diana kafundishwa nani kusuka?
Nani kafundishwa kusuka?
Nani?
Lizi.
Lizi mesha kwa ndo ule ule. Ni mfumo ule ule.
Mwalimu, yani mfumo lazima ufute kwa Lizi.
Asante sana. Hatuna fujo, tumemaliza tumetulia. Tunakusikiliza. Hawana tena mara pili.
Nafikiri tumeongea vya kutosha na sasa hivi kila mtu akilini mwake ameshachanganua, anajua upande upi ni sahihi tunaweza kuwa hatarini kama tukiwa kwenye hiyo.
na upande upi Ngoja nani?
Tukakabidhi huo Kwa
umeisha.
Okay, sawa. Upande wa pili kule mna chochote cha kuongezea?
Unajua.
Chochote cha kuongezea?
Sawa, wifi yangu. Lizi Montana anajiamini kinoma.
Lizi Montana
anajiamini kinoma.
Asante sana Bestina.
Anajiamini kinoma.
Achana na Biblia.
Anajiamini kinoma.
Achana na wote hao.
Nguo tu
Sasa hivi kwani shida
anajiamini kinoma. Lizi Montana. Lizi Montana
anajiamini, hawezi kutaja, hawezi kutaja.
Ongea matani mengine bwana, wengine hawaelewaki.
Lizi Montana Jamani, nataka tajwe nani?
Najiamini kinoma.
Anajiamini kinoma. Lizi Montana
Najiamini kinoma.
Sio anajiamini, anajiamini yeye. Lizi Montana
Anajiamini kinoma.
Lizi Montana
Anajiamini kinoma.
Kumalizia. Muda mrefu hamjala keki. Kama keki ya birthday ya Bestina tumeshinda kula.
Tumeshinda
Huyu anaweza kutengeneza keki ya birthday ya Bestina.
Sasa hivi tukimaliza hapo kikavu. Bestina.
Unataka keki ya
Ile na maziwa na chocolate na vanilla.
Huyu hapa Lizi Montana.
Lizi Montana yupo hapa.
Lizi kapita.
Sisi hatupangiwi. Lizi amepita.
Asante. Rose, asante, tunakusikiliza.
Muda wenu umeisha, kaeni chini.
Transpopa amezidi unafiki sana. Eunice mbaguzi. Selfish sana. Kupitiliza. Only anatumia ubabe, mabavu, hapendi kuambiwa. Yeye kila kitu anafanya kwa ubabe.
Kutikavu la bingwa. La bingwa.
Hiki chumba ni moto. Majina ya washiriki watatu ambao ungependa uwaeke kutikavu na kila mmoja utoe sababu ya kuwaeka.
Sawa. Cha kwanza nitasema Anspopa kama ilivyo ada, ni mtu ambaye anajaribu kunipinga sana, kuniweka kipingamizi. Vile vile nimejaribu kuweka mambo naye sawa, lakini still naona anataka sana ukorofi na mimi. Kwa hiyo nahisi akaa kutikavu atadili sana na kudili na game yake kuliko mimi. Natakiwa adili na game yake kuliko mimi. Wa pili nitasema Robi. Robi kwa sababu ni mtu ambaye anakuchekea usoni, lakini mwisho wa siku akiwa pembeni anakusema, na vile vile ni mtu ambaye alinifanya kitu ambacho sijapenda juzi kati kuhusu Smasher. Alikuja alikuwa kama ananisema, ananichamba kimaneno maneno, sio kiume, sikupenda. Ningependa mtu aniambie kama kuna tatizo, lakini akawa ananichamba kisa Smasher kwa sababu alikuwa na Sule. Lakini pia watatu nahisi ni mkali. Nahisi akikaa kutikavu tena, japo sio nzuri kurudi, lakini akikaa atajua kwamba kitu anachokifanya sio kizuri, kwa hiyo ataweza kukibalance. Lengo langu tu akae sawa, simtakie mabaya, nataka tu Ajue kwamba hili game kuna vitu vingi vya kufanya, sio lazima kuwagombanisha watu. Kuna vitu vingi unaweza kufanya extra.
Bingwa Season 2, Day 28. Day 28.